Tuweni makini sana. Wazazi wako wakiwa hai katika hii dunia, baba yako yuko hai, mama yako, piga magoti, wala utachokifanya chochote hujapoteza. Wewe utakwenda kukikuta, na ile ndio mlango wako ambao kwamba wa kukuingiza peponi. Na ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo twaizungumza Ramadhani, Mtume anapanda ngazi, aitikia amin ya kwanza, ngazi ya pili aitikia amin, ngazi ya tatu aitikia amin. Jibrili aomba kwamba apate hasara yule ambaye kwamba atadirikiwa na Ramadhani kisha asisamehewe madhambi yake. Mtume aitikia amin. Sasa kama utaka uingie kwenye dua ya Mtume, Ramadhani imekudiriki alafu uondoke, imekudiriki tu shekh, jinsi zile asbabu za rahma zilivyokuwa nyingi za maghfira, yatosha kuidiriki Ramadhani wewe kusamehewa madhambi yako. Wa pili, apate hasara ambaye kwamba atakayewadiriki mmoja wa wazazi wake kisha asiwafanye wawe sababu ya kumwingiza yeye peponi. Zazi ni njia ya peponi. Apate hasara yule ambaye kwamba nitakayetajwa mimi mbele yake, kisha yeye yule bwana asishughulike na kumsalia. Tumsalieni Mtume jamaa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.